Mama huyu anakaa chini kutoa maziwa yatakayotumika kumnyonyesha mwana ambaye si wake. Anafanya kitendo hiki kwa hiari. Na si yeye pekee, wanawake 189 katika hospitali hii ya Pumwani wamejitolea kupeana maziwa kwa niaba ya watoto wachanga wasio na uwezo wa kunyonya maziwa kutoka kwa matiti ya mama zao.
Nilikuwa Pumwani, nikasikia watu wakisema ati kuna watoto wenye wako hapa hawana wazazi na wengine walichukulianga tu kwa barabara. Nikasikia uchungu pale nilikuwa, nikasema mimi nitapea wangu kidogo na pia hao niwagawie kidogo. Nikasema leo napeleka, kila siku nitakuwa nawapatia na wangu pia nimpee.
Kulingana na Kezia Njau anayesimamia mradi huu wa Human Milk Bank, kuna utaratibu unaofuatwa kabla ya mama kukubaliwa kupeana maziwa yatakayotumika kumnywesha mwana wa mama mwingine.
Ndio na counsel wale wamama wamejitolea kutupatia maziwa. Ninawa counsel, niko na maswali na wauliza, maswali ambayo inatuwezesha kujua hali ya maisha ambayo huyu donor mwenye amejitolea kutupatia maziwa amekuwa akiishi, kwa sababu lazima tunahakikisha kuwa tunachukua maziwa kutoka kwa donor ambaye amekuwa akiishi maisha ambayo tunaita healthy lifestyle. Narudi tunachukua huyo mama tunampeleka kule kwa maabara, anatolewa damu ambayo itapimwa yale maradhi ambayo yanaweza kuambukizanwa kupitia kwa maziwa ya matiti, naye ni virusi vya HIV. Tunapima pia hepatitis B and C na syphilis. Kisha tunangojea hayo majibu yakishatoka na yawe ni majibu ambayo yanaonyesha mama hana ugonjwa yoyote, tunampatia go ahead ya kuanza kudonate maziwa. Akisha donate maziwa, huyu mama atadonate maziwa, tunaweka kwa kachupa ambako kana hold maziwa 120 mils. So every time anakuja kudonate maziwa, tunaweka maziwa kwa chupa tofauti. Na wakati itafika tuko tayari kuprocess maziwa yake, hiyo maziwa tumekuwa tukipokea na tumeweka chupa tofauti, tunaweka kwa jug moja, tunaichuchuka, tunaweka kwa jug moja, kisha tunaikoroga kuhakikisha hiyo maziwa ime mix vizuri. Baada ya hapo tunachukua ka sample kadogo ka hiyo maziwa, tunapeleka tena kwa maabara, inaenda inapimwa kitu tunaita culture and sensitivity. Tunangoja mpaka wakati tunangojea culture and sensitivity, tunaendelea kuprocess hayo maziwa yake. Tuna process, kisha after kuprocess tena tunachukua another sample tunapeleka tena kwa maabara. So baada ya kuprocess tutapata majibu yake ya pre-pasteurization, ile sample tulichukua kabla tuanze kuprocess yale maziwa. So ikiwa majibu ya pre-pasteurization imetoka vizuri, pia tena tunangojea post-pasteurization majibu yatoke. So yakishatoka hapo ndio tunapata kujua maziwa ya huyo mama yamekuwa ni maziwa ambayo ni inaweza kupatiwa mtoto.
Utaratibu wa pre-pasteurization na post-pasteurization huchukua masaa 24 kabla ya mtoto kupewa maziwa ya mama mwingine. Mashine ya kuchunguza ikiweza kuchunguza viini vyovyote kwenye vichupa 36 pekee kila siku vyenye milimita 50. Maziwa hayo yanaweza kutumika hadi miezi 6, lakini ni wakati upi ambapo mama na mtoto wanaweza kufaidika kutoka kwa maziwa hayo?
Kuna wale wamama ambao katika hali yake ya kawaida maziwa yake uchelewa kuteremka kwa matiti. Lakini kuna sababu kadhaa zinaweza fanya mama achelewe kupata maziwa. Tuseme kama yule mama anafanyia operation, that is CS, anakaa siku kadhaa bila kuwa katika hali ambayo anaweza kula chakula ama kunywa chochote. Anakaa kwa masaa. Zamani walikuwa wanakaa siku tatu bila kukula, lakini siku hizi Masiku imepunguzwa kwa sababu ya teknolojia ambayo nao pia imeimprove. Mama anakaa for 6 hours bila kukubaliwa kukula chochote wala kukunywa. Na tunajua mama wakati ananyonyesha anafaa kukula vizuri, kukunywa vizuri ili aweze kupata maziwa kwa matiti.
Ann Otieno ni mmoja wa kina mama hapa Nairobi waliofaidika na mradi huo hapa kwenye hospitali ya Pumwani kwa miezi 2 sasa. Huyu ni mwanawe wa pili na wakati huu alishindwa kumnyonyesha baada ya kuwa mgonjwa.
Nimekaa Pumwani for 2 months now. Nilizaa mtoto premature, nikakuwa sina maziwa, nikakuwa mgonjwa, nikakuwa hakuna vile naweza msaidia. Nikaintroduce kwa maziwa ya another wa mama mwingine. Ilinisumbua mara ya kwanza but sikuona iko big deal juu mtoto wangu kila siku alikuwa anapunguza weight, sina maziwa, ikakuwa hiyo tu ndio option inaweza msaidia. Ikabidi nikubali. Alafu kitu ingine inakuwa tested na wanahakikisha ni kitu iko sawa, haiwezi dhuru mtoto wako. Watu wote akikuja asikie anaweza saidika na maziwa asikatae. Haina effect yoyote.
Hospitali hii ina matumaini kuwa mradi huu utaweza kupanuka na hata kuwajumuisha kina mama walio nje ya hospitali hii. Fiona Kenga, TV47, Nairobi.